Yes, bongo ni mchongo na leo Foxe TV tumewaletea mchongo huu hapa. Leo mbele yetu kama tunavyomwona hapa mbele yetu yupo pacha wa Bambo. Pacha wa Bambo unamjua ni nani? Na mnajua kama Bambo ana pacha wake, basi leo tutafunguka mengi sana na pacha wake ya Bambo atafunguka vitu vingi sana kuhusiana na industry ya Bambo na maisha yao, kipindi Bambo anakuwa mpaka sasa hivi Bambo alipofikia mpaka sasa hivi walipofikia. Yes. Tuwe pamoja mwanzo mwisho. Ni mimi Aled wa Foxe TV na nyuma kamera ni Regan Mrisho. Blaza, heshima yako.
Ah, inalindwa malaba.
Okay blaza, tuzungumze hapa. Mimi nakufahamu kama pacha wa Bambo, labda watu wangekufahamu kama nani pia?
Mimi naitwa Tony Samson Makwaya, kakake na Bambo. Ndio.
Okay, Samson au kakake na Bambo au pacha na Bambo. Tungeanzia hapa lifestyle. Wengi wanamfahamu Bambo toka miaka ya 90 mpaka sasa hivi game bado analishikilia. Na kwa upande wako labda ulikuwa nyuma yake kama nani pia?
Mimi nilikuwa nyuma yake kama kaka yake, kama ndugu yake, familia moja tokea miaka hiyo ya 90. Anaanza gemu yake hiyo. Alianza na kudance dance, MC MC, maigizo maigizo kidogo, taratibu taratibu mpaka miaka ya 97, 98 akajiunga na kundi la Koole Magomeni pale. Alichukuliwa na mzee mmoja gwiji anaitwa Pwagu. Yeye ndio alimchukua hapo Kigogo roundabout. Ulikuwa kwenye mikutano ya kampeni za CCM, kwa sababu yule bwana mdogo wangu au Dickson ambaye ni Bambo sasa hivi alikuwa mtaalamu sana kupiga ngoma za kwetu kule za kioda zile za kina mama, alikuwa anapiga sana. Kwa hiyo yule mzee alipomcheki akawa amemkubali, akamwingiza kwenye kundi la Kaole pale, akajiunga nao akafanya fanya, ndio kuanzia miaka 99 na yeye akawa amefanikiwa kupata umaarufu naye kuwa msanii wako.
Kumbe Bambo alishaanzia kwenye kudansi, na maana ni yuko vizuri kwenye kudansi pia.
Yuko vizuri kwenye kudansi.
Lakini ngoma za asili.
Hata bongo bongo flavor zenu hizi ana dance tu.
Kumbe ana maajabu mengi sana.
Ana maajabu mengi mpaka mabolingo mabolingo yote anacheza.
Tuficha kiundani zaidi, si tukamjua mwana kwenye upande wa kuigiza tu.
Mpaka kwenye kudansi ana dance.
Na kipindi hicho pacha kama wewe mtu ambaye ulikuwa karibu wa Bambo, hatujakuona mpaka sasa hivi ndo tunakufahamu vizuri zaidi. Ulikuwa kama nani sasa nyuma yake? Maana najua tumepata hiyo story, ulikuwa Bambo akiwepo mbele, wewe nyuma.
Kuna kipindi tulipishana miaka 90 hiyo, yeye akawa amejiunga nayo sana na mimi nikaenda kwenye shughuli zangu za magari magari haya. Gereji mtaa Tabora pale nimekaa kaa nikatoka nikajifunza udereva. Basi na mimi nikawa dereva niko barabarani. Lakini kabla hapo nishakuaga hata kuna chuo kimoja kilikuwepo kilianzishwa hapo Ilala mtaa Arusha na Kasuro cha waya fulani pale alianzisha yuko chuo, lakini tulisoma pale tukamaliza, hatukupataga vyeti, lakini baadaye tukatafuta vyeti sehemu, basi tukawa naendelea na shughuli za umeme kama kawaida. Kwa hiyo nafanya wiring, mambo ya umeme haya na driver vile vile, ndio shughuli zangu hizo zinazoweka mjini hapa.
Okay, labda tungependa kufahamu tabia za Bambo kipindi hicho, kipindi po mdogo mdogo mpaka katika ukuaji, mpaka kuingia kwenye game kabisa kuigiza. Tabia pia ya mtaani ilikuwaje?
Tabia mtaani yeye alikuwa tu ni mtundu mtundu, mcheshi mcheshi, yani kijana asiyelaika, changamka tu, muda wote yuko mbio tu. Changamfu yani mtundu mtundu nini, basi ndio tabia zake.
Swala la shule vipi?
Shule alikuwa anaenda kama kawaida shule. Shule ya kurudi. Shule kama kawaida alikuwa anakwenda.
Performance yake na level aliyoishia shule?
Hii ni sawa, iko sawa. Iko sawa performance yake na level ya shule yeye aliweka balance. Alikuwa na matatizo kabisa. Shuleni anakwenda na shughuli zake za kisanaa zinafanyika kama kawaida.
Unahisi mpaka sasa hivi imefikia 2021, unahisi utofauti wa kipindi kile na utofauti wa sasa hivi wa miaka hii, miaka 90, miaka 2000 na utofauti wa sasa hivi, utofauti yake uko vipi?
Sasa hivi amekuwa na familia, ashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo sasa hivi naye anaishi nyumbani kwake na mimi naishi kwangu. Kwa hiyo unakuta sasa hivi kidogo hatuko binafsi sana kama mwanzo, lakini tuko pamoja. Kwa hiyo sasa hivi ana familia yake, ni baba wa familia ya watoto wanne. Anaishi kwake pale. Basi ndio tofauti ni hiyo, lakini maisha tupo pamoja kama kawaida.
Utofauti wa katika basi katika utofauti wa maisha na utofauti wa katika kazi ambazo Bambo labda ameshawahi kuzifanya, unahisi utofauti uko wapi au ukuaji wa kazi ambazo amezifanya na mpaka sasa hivi?
Kazi alizofanya na ukuaji umeona ndo level yake na yeye. Ila bado anapambana kama kawaida, msanii bado kijana.
Unahisi anaweza kalimiliki game lile ambalo amelimiliki kipindi cha nyuma miaka ya 2000?
Naamini huyu ataendelea kuwa kwenye game labda mpaka Mungu atakapomchukua, kwa sababu huyu ni kipaji original, sio ile ya kuchovya. Huyu ataendelea kuwepo na atakuwepo mpaka atakapomchukua Mungu. Lakini kipaji anacho sio cha kuchovya, chenye original. Kwa hiyo watu kama hao hawafagi kisanaa.
Haijawahi kufikia kipindi labda ndugu mkakata tamaa, labda kipindi fulani mnahisi labda Bambo mbona mambo hayaendi, mbona jina kubwa alafu kipato nyumbani anachokileta mbona kama hakitoshelezi. Hamjawahi kukata tamaa labda kusupport kitu ambacho anakifanya Bambo?
Sisi tunaona anachokifanya yeye ni kizuri kwa sababu kinamsaidia na familia yake. Ni kizuri, watoto wanaenda shule. Maisha yanaenda kama hivyo. Kwa hiyo usifanye mchezo mjini hapo, kana watoto wanne watano alafu una shughuli ya kufanya, sio mchezo. Kwa hiyo bwana huyo kidume. Watoto wawili wako sekondari. Wanapambana, wengine ndio kama shule ya msingi, mama naye yupo. Ana familia fulani yani. Kwa hiyo mpambanaji. Kwa hiyo kipato chake kinamtosha. Hata kama ndugu tunakuwa kidogo tumekwama kwama, sometimes tukimcheki anatusaidia vile vile, yuko vizuri.
Okay, tunaona watu wengi sana wanasema watu wa zamani au wachekeshaji wa zamani kama hawana experience ya kuongeza vitu fulani ambavyo sasa hivi vya kisasa wanasema. Na vijana comedian ndo wanachipukia, wanakuja kwa kasi kama wanazima hivi game la zamani ambao watu wazima kama kina Bambo wanakuwa hawaonekani. Wewe unahisi ushai kumshauri kitu gani labda Bambo kwamba bwana, hebu tuongeze kitu fulani, tufanye kitu fulani ili mambo yaende kwenye mstari ambao kama sasa hivi vijana sasa hivi wanafanya?
Kuhusu kubadilika kwa game ni kutokana na game yenyewe inabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kubadilisha game hiyo ya kisasa. Kisasa ukitengeneza ya kisasa zaidi na kwa sio kutokana na nini? Unatengeneza vitu kama baada ya dakika mbili kabigi mtu anaweza akatafuna akatema hapo hapo. Nataka utengeneze kitu kieleweke vile vile. Sio vya haraka haraka. Vijana sasa ndio unaona wanatoka wanapotea. Wanatoka wanapotea. Watu wazima wako pale pale. Kwa hiyo lazima utunge tungo ambazo zipo, sio za kubahatisha bahatisha. Yaani hata mtu kama anaangalia kazi yako ni kazi kweli. Sio kama kazi tu umekurupuka huko umetunga imekaa kati pale watu wamenunua wamecheka siku mbili ona kumbe puuzi mtupu. Kwa hiyo kinachofanyika mabwana lazima watengeneze kazi original OG zenyewe, sio kazi za kuchova chovya.
Tumefanya mahojiano na Bambo muda sio mrefu, siku zimepita hivi kadhaa. Akasema bwana yeye haoni kama Joti anastahili kuchukua tuzo. Lakini Joti kuna muda fulani hivi akawa amepost baada ya kuchukua ile tuzo akasema bwana mimi nishabarikiwa bwana na Mzee Majuto, King of Comedian Tanzania. Wewe unahisi Joti ana utofauti na Bambo pacha wako?
Utofauti ni mkubwa. Utofauti ni mkubwa kutokana bwana Joti kwanza hata sana yeye naye kaanzia hapa hapa nyumbani. Sawa. Kwa hiyo yani akisema Kingi Majuto kumwanzia cheo maana yake cheo inabidi amwache huyu hapa. Sawa. Sasa kutokana Ndio maana yake.
Che Bambo.
Kwa kutokana na hivyo, sababu gani naongea hivyo? Kwa sababu Joti kama Joti game mwenyewe kajifunza hapa. CD yake ya kwanza ile sijui baba na baba mwenye nyumba alicheza na Mpoki ilirekodiwa hapa hapa nyumbani.
Nyumbani kwenu kabisa.
Hapa hapa nakwambia. Sawa bwana. Kwa hiyo huyu bwana anaweza kusema ndo hao makingi walioanzisha ile comedy yenyewe ya vijana kukimbiza kimbiza ile. Achana ile ya kina zamani ya kina mzee nani ya kusema sema kwenye redio, achana na ile. Kuna ile ya kukimbiza ya fast mpaka vijana sasa hivi wametoka wengi sana. Wapo wengi wakali kwa nini wamekaa kimya hata waone. Mfano kama kuna Beni, yule Beni mjukuu wa Pwagu naye. Wote wale wakali tu. Au kina Joti kama tu hapa wanakuwa wanawaona jipendekeza pendekezo na viongozi wao ndio bana wanaingiza. Kwa sababu hata ukiangalia mwenyewe kaingia vipi au tuzo imetoka vipi kwa kigezo vipi hakuna. Kwa hiyo kama tu mipango tu watu wamepanga wenyewe kwa wenyewe wameweka basi.
Klipu kabisa imepostiwa kwamba Mzee Majuto akawa anamsifia Joti kwamba ndo comedian ambaye anahisi atakuja kumlisi.
Bwana we. Unajua hii ni sanaa. Majuto sio kama yeye kajiita kingi, ni kingi tu kama jina la mtu mwingine. Sio kama kusema ndo alikuwa kingi sana. Wapo wakali wengi, wakina Small wao walikuwepo, wakina Mzee Nyani Jangala walikuwepo. Upo bwana. Sema tu naye alikuwa na upepo wake na wenzake na upepo wao. Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa hana uwezo akasema yeye kingi, basi akamkabidhi mtu mamlaka. Ni uongo.
Mbona kuna watoto sasa hivi wanakuja kasi kama kawaida tu wakina, kama mfano angefuatilia kama ndo kazi za sasa hivi, kwa nini wasimpe Mkojani?
Mkojani anafanya vizuri pia.
Ndo anafanya vizuri sana, itakiwa angempa yeye yule. Ndio maana nakwambia kuna mipango inafanyika, acha kama ilivyo, tuishie hapo bwana. Inatosha eh.
Tuje hapa hapa kwenye pacha wa nani, naona kama unanikosha hivi kitu fulani unacho cha kipekee sana. Watu wengi labda wa Tanzania hawajui, na wewe pia unaweza kuwa unajua, kwa sababu industry nadhani kama imeanzia chimbuko limeanzia hapa. Umeniambia kina Joti na Mpoki walikuwa wanajirekodia hapa nyumbani.
Yaani studio ya kwanza kurekodi comedy. Baba mwenye nyumba, yani baba mwenye nyumba alikuwa Bambo, Joti na Mpoki walikuwa wapangaji. Ehe, ipo hiyo.
Ndio wanaanza kabisa.
Wanaanza kabisa na walifanywa bwana kutafutwa chonde chonde wasaidie hao. Bambo ya rekodi hiyo ya kwanza na wale. Hiyo ndio ya kwanza, hata wenyewe ukiwaambia wapindui.
Na Bambo hata hakuvimba na akawachukua.
Hajavimba kwanza, wewe anaga mambo hayo. Anaga mambo hayo. Kila usafi njoni wadogo zangu. Lakini wao wadogo wachoyo wanakimbia kimbia tu, hawana mpango.
Wamelizika labda na majina na mahambasada ambao
Sasa kama hivyo unaona na wao wapo tu, Mkojani na Toboyo hapo. Sasa tunataka tuzibe hiyo. Tunataka tuzibe hiyo.
Mzibe kivipi hapo?
Tunataka tuwe kazi nzuri zionekane, basi tutaona mbele huko sokoni.
Okay, umezungumza kabisa kwamba ile tuzo labda wapo ambao walistahili kama Mkojani anafanya vizuri kuliko Joti, na maana unapomaanisha.
Unajua kila mtu ana wakati wake. Joti alikuwa wakati wake ushapita. Bambo alipiga na yeye ikapitaga, sawa. Lakini sasa hivi kalali kama kweli atakawatoe kwa sasa hivi angepa Mkojani. Kama ni kweli halali tuzo imefanyika kabisa, wamechekecha. Wangepa Mkojani.
Sababu anaonekana ana chembe chembe ya Mkojani.
Na kama CD anazo nyingi. So hiyo moja ya Joti anazo nyingi. Kwa muda mchache tu. Iko hivyo.
Kwa hiyo vigezo vilikuwa ni CD.
Mimi naona kama vigezo CD kwa sababu inaonekana kama yeye ndo alipeleka, wengine waliona mbona waelewe. Unajua kwanza nataka uanze mchakato. Sasa mchakato wenyewe ulivyofanyika wengine waelewi. Upo bwana. Wanatumia mitandao zaidi, wengine hiyo misimu yenyewe kwa mikubwa hawana, basi shida, wengine waelewi. Kwa hiyo inaleta tabu. Inaleta tabu sana. Kuna barua inaletewa rasmi kwa wasanii, jamani tunaomba kazi yako, unawapelekea. Sasa simu hizi message shida mjomba. Kiheshima kabisa na taazima bwana Beni, tunaomba lete kazi zako mbili tatu tuku. Haiko rasmi.
Okay, kwa hiyo unasema Mkojani anastahili kuchukua tuzo ya uchekeshaji bora wa mwaka kwa sababu labda anafanana na miondoko ya Mzee Majuto?
Siwezi kusema kama anafanana na miondoko Mzee Majuto. Yeye aliamua tu kuiga kuvaa ile nini ile wanasema ni msuli.
Msuli.
Ehe. Aliamua kuvaa vile na kusema ile katalogi yake, kumbe unijui. Ndio vitu kama vile basi. Yeye ana vitu, ana flavor zake kama hizo. Ndio kinachomuweka kile. Sasa Joti hana nyingine sasa hivi zaidi ya kuweka plaster kwenye pengo, sasa ndio nini? Ishapita miaka yote plaster kwenye pengo. Vipi jamani, imeta ujanja ujanja hapa? Lakini Mkojani umemcheki wewe mwenyewe, mwenyewe ushasema kama Majuto vaji wake ni sasa, kwa nini usiseme mlisi yule kama ni kweli? Yule sio kingi bwana, makingi wanaendelea kutoka. Ile namba moja ya kila mtu. Namba moja ina mwenyewe. Namba moja ya kila mtu iko wazi kabisa. Inabadilika, unakaa anatoka mtu anaondoka. Sasa babu yeye kanatoka anasema ona mwachia mtu. Ushatoka babu, mwachie mtu tarudi tena.
Bwana huyo ni pachake na Bambo, amefunguka vitu vingi. Na Bambo tushapiga naye story, nadhani mumeiona na inatembea interview ambayo tulifanya naye. Naye kafunguka vitu vingi kuhusiana na tuzo za nani ambaye anastahili kuchukua comedian bora wa mwaka au comedian miaka yote, nani mfalme wa hii game. Lakini pia kaka mtu katufungukia siri ambayo hatukuijua, hatujawahi kujua kabisa kama Joti na Mpoki walianzia hapa kwake nyumbani.
Ni hivyo kama ninavyokuambia.
Okay, wewe unahisi kitu gani labda kwa nini hawataki kurudi labda kukumbuka bwana Bambo bwana tukaa hivi, au Bambo kwa sababu ana kundi lingine sasa hivi?
Asi washatoka na maisha yao. Hata Kingwendu hapa.
Ametupia.
Hata Kingwendu hapa hapa. Alikuwa anakaa chumba kile. Kakaa kabisa hapa.
Hebu tutajie listi ambayo Bambo ameishi nao kabisa nyumbani.
Bambo kaishi na Kingwendu, Bambo kaishi na dogo moja anaitwa Masai. Bambo kaishi katika sanaa yao ya mwanzo mwanzo kabisa, wanaanza kwa na mzee Pwagu wao. So ibaki alikuwa Beni, wamekaa sana hapa ghetto. Sawa bwana. Alafu Wakina Max, wakina Zembwela. Ndio kambi ilikuwa hii hapa.
Lakini sasa hivi Bambo wanamsahau.
Siwezi kusema wamemsahau. Ni sehemu tu ya maisha. Unajua watu mnaweza mkatoka hata darasa la kwanza la kwanza mpaka la saba mkawa pamoja. Mkatoka pale kuanza form 1 wote mmeshikia mtu ashaenda kwake. Mkatoka pale kutoka form 1 kwenda form 4, watakwenda 5 5 6 nini mnapoteana tena. Ndio maisha yako hivyo. Kwa hiyo wapo wanawasiliana kama kawaida. Yaani hawana ubaya kwa kifupi. Hawana ubaya. Yetu tunaongea.
Tena michongo ya hapa na pale, pesa iweke kwenye wallet ndio inakuwa ni vigumu kidogo.
Wanapeana, wanajua na wenyewe kama wanawasiliana kwenye simu. Ila mimi nimeongelea tu kama ulivyoniuliza ndio basi hivyo. Hakuna cha ubaya.
Bwana Bambo tunamfahamu, kumbe ni muungwana sana, ameshirikiana na kazi na watu wengi sana, na asilimia kubwa makomedian ambao tunawaona sasa hivi chimbuko lao lilikuwa nyumbani hapa kwa kina Bambo, na ambapo sisi ndio tupo nafanya nao interview hapa na pacha yake Bambo. Labda unahisi Bambo sasa hivi au watu kitu gani wasichokijua kutoka kwa Bambo pia?
Wasichokijua kutoka kwa Bambo. Bambo yeye ni mtu ambaye anamwamini Mungu mara nyingi sana na yeye mwenyewe anajiamini anachokifanya. Kwa hiyo ile kupambana na harakati za maisha yeye kwake sio tatizo, kwa sababu hii game katoka nayo mbali sana. Kwa hiyo hawezi kuogopa leo. Sana sana yeye anakaza buti tu. Twende mbele.
Je, kurudi nyuma.
Hamna kurudi nyuma. Namba moja ile mwenyewe. Namba moja ya kila mtu. Inategemea tu umekaza buti kiasi gani.
Naona blaza umekazia kwenye namba moja. Wewe unahisi katika wewe unafuatilia pia na pacha yako pia ni mtu ambaye anafanya comedian.
Ndio nafuatilia.
Sawa, wewe unahisi namba moja mpaka sasa hivi kama namba moja hayupo mwenyewe, leo anakuja huyu anakuja huyu. Wewe unahisi namba moja mpaka sasa hivi ni nani kwa sasa hivi?
Kwa upande gani sasa?
Kwenye upande wa comedian.
Nimekwambia Mkojani.
Mweka Bambo na Mkojani.
Sasa wewe umeuliza namba moja wa sasa hivi? Lakini kwa heshima ya kazi walikotoka bado mambo hiyo iko saruti. Iko hivyo.
Hapo nimekuelewa kwa heshima, lakini Bambo lazima umpe heshima yake namba moja, lakini kwa sasa hivi Mkojani.
Mkojani.
Ushai kuwasiliana labda Mkojani ukamwambia Mkojani, bwana hebu tufanye kazi basi na Bambo?
Hawa wanaonana Bambo na Mkojani wenyewe wanajua nini wanachokifanya. Mimi sijawahi kuonana naye, ila mimi naongelea kitu ambacho ninachokijua na ninachokiona.
Kwa ipo siku tutegemee Bambo na Mkojani kuna kazi moja ikawepo.
Mimi nafurahi sana wangefanya kazi pamoja. Nafurahi sana.
Nikiwa nampenda sana Mkojani mpaka misemo yake kidogo umeitoa hapa.
Nampenda sana. Yuko vizuri, yuko vizuri sana. Na nitamshauri afanye naye kazi vile vile.
Okay, labda unahisi katika kundi la Bambo lile ambalo unafanya, unahisi wanakosea wapi mpaka sasa hivi ile kundi kama linakuwa linalegealegea, hawachangamki kama vijana wanavyotokea kama kina Mkojani ambao sasa hivi unamsema?
Yaani unajua sanaa kila mtu ana uwezo wake. Kwa hiyo unamwona anayekuwa juu maana ndio uwezo wake. Anayekuwa level hiyo naye ndio uwezo wake. Ndio iko hivyo yani sanaa. Kwa hiyo sio kama wanalegalega, na wao wamejitahidi, wamepanda ndio walipofikia ndio hapo.
Okay, Bambo labda kitu gani ambacho umesema kitu ambacho tukifahamu ni mcha Mungu nini, mchapakazi. Bambo anatumia kilevi chochote?
Bambo yeye sana sana akinywa bia yake safari basi inamtosha.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Na refresh mind.
Akinywa bia yake moja safari mbili basi zinamtosha. Aenda kupumzika na wala anaangalia kesho.
Haya bwana, haya ndo maisha ya Bambo, na huyo alikuwa ni pacha yake Bambo ambaye wengi hamkumfahamu, basi huyu ni pacha yake. Nadhani mkimwangalia hapa kwenye runinga yako, kwenye simu yako, basi unaweza ukasema yes, copyright. Hata kwenye kuongea. Kuongea kama Bambo vile anavyoongeaga vile vile.
Maana mzee hakudhulumiwa. Mzee hajadhulumiwa, ndio maana yake complete mpaka sauti kila kitu.
Hata kuongea kwake vile kwenye kuigiza unaweza
Vile sijaweza sana. Sijaweza kumuigiza vile. Ila tu sauti nayo kuongea kama yeye basi.
kuongea kama Kilugha vile basi cha nyumbani.
Cha nyumbani wote tunaongea sawa tu.
Hebu tupe neno kimoja labda kilugha lugha cha nyumbani kule Songea.
Kama neno lipi sasa?
Salamu bwana, wasalimia Wasongea sasa hivi wangoni hapo na wasikiliza.
Haya wana wa nyumba kuninda yoku. Ninsalimi sana. Nena mwana na Toni. Nyipu ide upani. Namni yolea. Nyi wichu chabwina kabisa.
Mlendela picha yitu yimu tupakulengeneke na Bambo ikemeka mwana akota naipita yenu mwaka wa chilawo. Asanteni sana.
Bwana, nadhani umemsikia na lafuzi fulani hivi unique sana unaipata kwa Wangoni na kwa watu kama hawa. Bambo pia unamkuta kwenye hii lafuzi na anachekeshaga na lifestyle yake ya kuchekesha ni kama hiyo. Hii ni Foxe TV, tutawaletea interview kama hizi na kujua vitu gani ambavyo na maisha ya mastaa au vipi, lifestyle na interview kibao ambazo tutakuwa nawaletea. Huyo alikuwa ni kakake Bambo na pacha hake kama tunavyomfahamu kwa design hiyo, na mimi ni Aled wa Foxe TV. Kama hujasubscribe basi subscribe ili upate notification na video zipo kibao, upate interview kila wakati ambazo tutakuwa tunawaletea hapa Foxe TV. Cha msingi kwa hiyo na kukusihi wewe ambao umetazama ni kusubscribe na kucomment kitu gani ambacho kime happen, utakuwa unajua siku baada ya siku. Thanks, one love.